Kwa jina naitwa Muhammad Omar Samata, katibu mkuu wa UMAIF ama Ummul Muminina Aisha Foundation na mratibu mkuu wa mashindano makubwa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake Tanzania. Tuko hapa katika serikali ya mtaa huu wa Picha ya Ndege tukiwa na mshiriki wetu ama mshindi wetu wa juzi tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022, mshindi wa pili ambaye amehifadhi juzuu 20. Leo tumekuja hapa akiongozana na mumewe Sheikh Dr. Ibrahim Ghulamu, tukija kumalizia makabidhiano haya ya kubandika picha pamoja na kutia saini ili kusudi tuelekee katika eneo sasa la kuweza kumkabidhi kiwanja chake.
Wa pili. Sasa leo hii nimepata fursa hii ya kuhudhuria pamoja na mke wangu ambaye alikuwa ni mshindi wa pili. Allah amzidishie nguvu, mara nyingine inshallah awe ni mshindi wa kwanza. Amin. Na naloweza kulisema kwanza kabisa tuwashukuru sana ambao waandaaji wa mashindano mbalimbali ya Qur'ani, na shukurani zende sana sana kwa ndugu zetu UMAIF ambao wameamua kutilia jitihada za nguvu kwenye upande wa akina mama. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa linahitaji nguvu zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wazidishe nguvu na wapate uungaji mkono wa kufanikisha mashindano haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa leo na kukabidhiwa kiwanja, na washukuru pia wote waliojaliwa kunipa kiwanja hichi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sina zaidi la kuzungumza isipokuwa kutoa shukrani za dhati. Allah awalipe kila la kheri. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuyafanikisha haya ambayo yametimia kwa siku hii ya leo. Na pia nipende kuwashukuru kamati yangu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sijashukuru kamati yangu, mama zangu, dada zangu ambao nashirikiana nao katika kuifanikisha mashindano haya. Pia nishukuru sana yule ambaye au wale ambao wametoa viwanja hivi, waendelee kutoa kwa sababu ndo kwanza tuko juzuu 20 mwaka huu. Mwakani tutaingia juzuu 25 na miaka inayofuata tutaingia juzuu 30. Tunatamani tuyafanye makubwa zaidi ya haya ambayo mnayoona leo tunayafanya, kutoa viwanja hivi kwa mshindi wa pili na mshindi wa kwanza inshallah taala. Baada ya kukamilika taratibu kadhaa, tutaenda naye kumkabidhi kiwanja chake ambacho kiko mkoa huu wa Pwani, lakini maeneo ya Mlandizi. Inshallah tutakapofika juzuu 30 tunatamani mshindi tuje kumkabidhi nyumba. Tunatamani mshindi tuje tumkabidhi nyumba. Haya mnasikia kwa kupitia channel hii ya Mahasin TV, Al Khair TV, basi muweze kutushika mkono ili tuweze kuwafanyia makubwa mama zetu hawa. Na kingine ni kwamba panapo mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto ni nyingi, tunaomba mwakani inshallah taala tuweze kutoa vilivyokuwa vikubwa zaidi, ikiwezekana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wote wapate viwanja inshallah taala. Baada ya kuyasema haya, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.